Ninafahamu kuwa wote mnaoshiriki mafunzo haya mnawakilisha viongozi walio chini yenu, na ni imani yangu kuwa mafunzo yatasaidia kuongoza kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, na pia mtayatumia katika kueneza elimu mtakayopata katika mafunzo haya kwa wananchi mnao waongoza. Sasa hapa na mfano mmoja tu nataka nizungumze, ambao katika hili inaweza ikatusaidia wote. Kumekuwa na dhana ya watendaji kuendeleza ukamata kamata, mnakamata, mnaweka watu kwenye ofisi, hawakai sehemu zinazotakiwa kisheria, na hizo mamlaka za kukamata kamata na nini, naamini hapa watawaeleza kwa uzuri masuala ya kuwalaza watu ndani kwenye ofisi za serikali. Lakini kuna migogoro mingine ya ndoa, watu wanatalikiana, mtendaji unaongoza jopo la kutoa namna ya kutoa talaka. Kwa hiyo ni imani yangu hapa mtaelezwa vizuri. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa maarifa na ujuzi utakaopatikana katika mafunzo haya yatawawezesha kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia haki za binadamu, utawala bora, maadili na miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Hili ni jambo jema na la kuungwa mkono, kwani litaleta tija na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uongozi. Ndugu washiriki, mafunzo haya yanafanyika kwa wakati muafaka kwa kuwa katika wilaya ya Mpanda zipo pia changamoto kadhaa katika utekelezaji wa haki za binadamu na uzingatiwaji wa misingi ya utawala bora. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na uelewa mdogo wa misingi ya haki za binadamu miongoni mwa jamii zetu, mila na desturi kandamizi, vitendo vya ukatili wa kijinsia, tuhuma za ubakaji, mauaji, imani za kishirikina na vitendo ambavyo husababisha taharuki katika jamii yetu. Wote hapa ni mashuhuda wa vitendo vya uvunjwaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora vinavyoripotiwa katika maeneo yetu kupitia vyombo vya habari, na vingine inawezekana tumewahi kuvishuhudia vikilalamikiwa na wananchi kwenye maeneo yetu ya kazi. Ndugu washiriki, nimefarijika kusikia kuwa baada ya mafunzo haya mnatarajiwa kuwa washauri na mabalozi wazuri wa kufikisha ujuzi na maarifa hayo kwa viongozi walio chini yenu katika maeneo yenu ya utawala, hivyo kurahisisha usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa.
Pia tunalenga kukuza na kuendeleza uzalendo na utaifa miongoni mwa viongozi na watumishi wa umma, kuboresha utendaji kazi wa viongozi wa serikali za mitaa kwa kuzingatia haki za binadamu, demokrasia na utawala bora na kudumisha ulinzi na usalama. Lakini pia kuwawezesha viongozi wa serikali za mitaa kupata ujuzi na maarifa yatakayowasaidia kupokea na kushughulikia malalamiko ya wananchi katika ngazi zao za utawala.
Baada ya mafunzo haya ya utawala bora, natarajia kwamba nitakaporudi katika kituo changu cha kazi nitaweza kuhakikisha kwamba haki inawafikia wananchi wote. Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tunahusika na watu moja kwa moja kwa sababu shughuli zetu zinafanyika ndani ya jamii, na mara nyingi tunapokaa na watu kwenye jamii zetu kuna mambo mengi ambayo yanawahusu. Kwa mfano, tunaposema kuna migogoro ya familia, migogoro ya mali, migogoro ya hata maisha tu ya kawaida, kwamba kuna watu maskini, matajiri, wale wote wana migogoro. Kwa hiyo tunapokuwa unatoa haki katika maeneo haya, natakiwa uzingatie utawala bora. Na moja ya mambo ambayo nimejifunza leo ni kwamba hawa watu wote wana haki sawa, na ninapokuwa nashughulika na migogoro yao natakiwa niwape haki ili wote wawe sawa.
Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya tutasimamia makundi hayo, tutasemea kwa kuzingatia miongozo hiyo, sheria, kanuni na taratibu. Na tunapokuwa tunafanya kazi tunahusisha watu wengine, wadau wengine, wataalamu wengine. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunawashirikisha pia wataalamu wengine katika kushughulikia mashauri ya watu hawa wa makundi maalum.